Tukielekea Bungoma sasa, ukosefu wa nguvu za umeme katika kaunti hiyo ya Bungoma umesababisha wakazi kusimamisha biashara zao mbalimbali. Ni siku ya tatu sasa tangu nguvu za umeme kupotea. Robert Wanyonyi anaarifu.
Hii ndiyo taswira ambayo inatukaribisha mjini Bungoma. Mitambo ya jenereta ikinguruma, biashara muhimu zikikwama, huku wananchi wakisalia katika giza totoro kwa muda wa siku 3 sasa kutokana na kutokuwepo kwa nguvu za umeme.
Jumatatu wiki hii kumekuwa na shida kubwa sana ya umeme kupotea kupotea.
Bado stima inatusumbua sumbua. Sasa sijui watu ya Kenya Power ni plani gani wanatupangia.
Stima wawe na wapinzani, wasibaki peke yao. Manake ukija kuangalia wakiwa peke yao hivi, wakitunyima stima hatuna namna nyingine.
Ni hali ambayo imezikumba kaunti za Bungoma na Kakamega. Kidole cha lawama kikioteshwa kwa baadhi ya maafisa wa shirika la umeme nchini KPLC eneo hili kwa madai ya kuhusika na ufisadi.
Some element of sabotage, especially as we approach the World Cup. We are told there's some tug of war, and this could be deliberate so that some people are given advantage to use their generator so that more people go to watch World Cup in their business premises.
So if somebody somewhere is sabotaging the government efforts, then action has to be seen to be taken.
Juhudi zetu za kupata upande wa maafisa wa KPLC kaunti ya Bungoma ziliambulia patupu, kwani tuliarifiwa afisa mkuu hakuwepo afisini. Ni mji ambao kwa siku 3 mtawalia umeshuhudia ukosefu wa nguvu za umeme, huku uchunguzi wa kina ukionyesha kuwa kuna ulegevu wa majukumu na vilevile ufisadi katika afisi ya shirika la nguvu za umeme katika kaunti ya Bungoma. Viongozi wameitisha uchunguzi kufanyika ili kuwaokoa wananchi kutokana na hasara ambayo wanazidi kupata kutokana na hali hii. Je, hali hii itaendelea hadi lini? Robert Wanyonyi, KTN Leo,